Naam, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii ni Januari mwaka 2024. Somo letu kiongozi, yaani somo la robo hii linasema Zaburi. Tumekuwa tukiendelea na mfululizo wa masomo yetu na juma hili tunaenda kuliangazia somo la tano ambalo tumedumu kuwa nalo katika juma hili. Somo hili linasema kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Hii ni kwa ajili ya Januari 27 hadi Februari 2. Leo ni Jumatano, Jumatano ya tarehe 31 mwaka 2024. Hii ni Januari, na somo linasema ahadi yake imekwisha hata vizazi vyote. Katika usomaji wa Biblia kwa mpango, leo ni Yeremia sura ya 3. Mwandishi anasema, soma Zaburi sura ya 37. Ni uzoefu gani mtunzi anaupitia? Zaburi ya 77 inaanza na ombi kwa Mungu kwa ajili ya msaada lililojaa maombolezo na kumbukumbu zenye uchungu za zamani. Zaburi 77 aya kwanza hadi ya 6. Nafsi yote ya mtunga Zaburi inamgeukia Mungu kwa huzuni. Anakataa kufarijiwa na faraja yoyote isipokuwa ile inayotoka kwa Mungu. Hata hivyo, kumkumbuka Mungu kunaonekana kuzidisha uchungu wake. Nilipotaka kumkumbuka Mungu nalifadhaika. Zaburi 77 aya 3. Neno la Kiebrania hama, yaani fadhaika, mara nyingi yanaelezea mvumo wa maji yagharikishayo. Zaburi 46 na ile aya 3. Vivyo hivyo, nafsi yote ya mtunga Zaburi iko katika hali ya msukosuko. Kwa namna gani kumkumbuka Mungu kunaweza kutoa hisia kama hizo za huzuni? Mfululizo wa maswali yanayotaabisha unafichua sababu ya uchungu wake. Zaburi 77 aya 7 hadi ya 9. Je, Mungu amebadilika? Je, Mungu anaweza kulisaliti agano lake? Tofauti kubwa kati ya matendo ya Mungu ya kuokoa wakati uliopita na kutokuwepo kwa Mungu kwa sasa kunamfanya mtunga Zaburi ahisi kuwa ameachwa na Mungu. Ikiwa Mungu amebadilika, basi mtunga Zaburi hana tumaini, hitimisho ambalo anapambana kulikataa. Wakati huo huo, mtunga Zaburi hawezi kulala kwa sababu Bwana amemfanya endelee kuwa macho. Zaburi 77 aya 4. Hili linakumbusha wahusika wengine wa Biblia ambao kukosa kwa usingizi kulitumiwa kwa bahati njema na Mungu kuendeleza makusudi yake. Mwanzo 41 ya kwanza hadi ya 8, Esta sura ya 6 aya ya kwanza na Daniel sura ya 2 ya kwanza hadi ya 3. Usiku mrefu wa kukosa usingizi unamfanya mtunga Zaburi afikirie matendo ya Bwana ya wakati uliopita ya ukombozi, lakini kwa azimio jipya. Zaburi 77 ya 5 na ya 10. Uhakikisho ambao mtunga Zaburi anaupokea kutoka kwa Mungu haujumuishi maelezo kuhusu hali yake binafsi, bali ni uthibitisho wa uaminifu na kutumainika kwa Mungu kama Ayubu. Mtunga Zaburi anahimizwa kumgoja Bwana kwa imani, akijua kwamba yeye ni Mungu yule yule aliyefanya miujiza katika siku za nyumba za Israeli. Zaburi 77 aya 11 hadi ya 18. Mtunga Zaburi pia anatambua kwamba hatua zako hazikujulikana. Zaburi 77 aya 19. Akitambua mwongozo wa Mungu hata katika hali ambazo kuwepo kwake hakuonekani wazi kwa macho ya kibinadamu. Mtunga Zaburi anakiri kwamba Mungu anaonekana na kufichwa wakati ule ule, na hivyo anatoa sifa kwa njia za usiri na kuu za Bwana. Fikiria juu ya nyakati zilizopita wakati Bwana alipotenda kazi katika maisha yako. Ukweli huo unaweza kukusaidiaje kukabiliana na chochote unachokabiliwa nacho sasa? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya somo hili la Jumatano, somo lilosema Ahadi yake imekwisha hata vizazi vyote? Mungu akubariki na karibu tena.